Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kajala bwana ameweza kushusha hapa ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule. Ukipita huu ujumbe bwana utaukuta. Kajala bwana ameweza kuandika ujumbe ambao inavyoonekana ni kwamba yani kila siku endao kwa Mungu anazidi kuonesha kwamba yeye kumpenda Harmonize hakufanya makosa. Yeye kumpenda Harmonize hakufanya makosa. By the way, Kajala Masanja anasema kwamba hakuna kitu ambacho ni cha kimahaba zaidi kama mwanamke anasema kwamba kutangaza mbele ya watu kwamba anakupenda wewe, anakutaka wewe. Hakuna kitu ambacho ni cha mahaba zaidi kama mwanaume kutangaza mbele za watu kwamba anakupenda sana wewe, anakuheshimu sana wewe, anakupatia muda wako mwingi wewe, anakupa attention kubwa yake wewe. Anasema anafanya kitu chochote kile kinachokufanya usimaili wewe. Anasema kwamba haoni mwanamke mwingine yuko busy kukupenda wewe. Hakuna kitu chenye mahaba kama hicho. Huyo ni Kajala Masanja anazidi kuonesha jinsi gani ambavyo kuwa na Harmonize hakufanya makosa. Narudia huu ujumbe tena kwa wale ambao hawajanisikia vizuri. Anasema hakuna kitu ambacho ni cha kimahaba zaidi kama mwanamume kukutangazia rasmi kwamba anakutaka wewe, anakupenda wewe, anakuheshimu wewe, anakupa muda wake wewe, anakupa attention yake wewe, anafanya chochote kukufanya usimaili wewe, na haoni mwanamke mwingine zaidi yako wewe, yuko busy kukupenda wewe. Baada ya kusema hivyo, yakaja akasema kwamba give it a few weeks, kwa sababu kwamba I love Kajala, she minds her own business. Mwingine akaja akasema kwamba she really minds her own business even if Harmonize shows her daughter his dick. Mwingine akaja akasema kwamba nimempata. Anasema kwamba nimpate wapi sasa kama huyu mimi? Anasema niko hapa mama. Sema napatikana Ngongomarwa Shinyanga kwenye michembe huku. Mwingine akaja akasema jinga kabisa hili ni mama. Jamani, eti jinga kabisa hili ni mama. Mwingine akaja akasema mjinga, akaweka hapa tusi kidogo. Mwingine akaja akasema kwamba si wengine tunatakiwa kusema hadi raha. Anasema si wengine tunatakiwa kusema hadi raha. Mwingine akaja akasema umenichekesha kweli kweli, ati hadi raha. Mwingine akaja akasema kwamba it will end in tears very soon. Anasema tutulie tu. Mwingine akaja akasema kwamba kwenda huko. Mwingine akaja akasema kwamba anasema tuwape miezi 6 mbele. Mwingine akaja akasema kwamba and you will die, and you will die. Mwingine akaja akasema kwamba mwambie Mwijaku kachezea kichambo huku Safini na akaambiwa kama vipi aende mahakamani, mambo ya kwamba mambo ya mashamshamu hayo na Dida. Mwingine akaja akasema kwamba yani muda basi, kwamba yana muda basi. Anasema kwamba tutamkumbusha mwakani akifika menopause. Mwingine akaja akasema mwanaume huyo wa zimataa, huku na mwingine eti mwanaume huyo huyo wa zimataa au kuna mwingine. Jamani, Harmonize pamoja na Kajala Masanja sasa hivi yani ni watu ambao kiukweli watu wengi hawakutarajia kama watakuwa na mapenzi kama ambayo wanaoneshana kwa sasa hivi. Yaani ni watu ambao watu walikuwa wanaona tu ni kawaida kawaida, yani kwamba watachukua round hawa wataachana, labda Harmonize ampendi Kajala, ni anataka tu kumchezea Harmonize sijui nini. Yaani vitu kama hivyo vilikuwa vinaongelewa sana, lakini kumbe mwamba alikuwa very very serious. Yaani anampenda kweli kweli mtoto wa kike kutoka ndani ya moyo wake. Na yale ambayo aliyafanya mwanzo, naweza nikaungana naye kwa sasa hivi kwamba yes, inawezekana ni kweli bwana mwamba alikosea, lakini hakuwa na, yani ulikuwa tu ni ujana ule na utoto, kama ambavyo yeye alisema kwamba ulikuwa ni ujana pamoja na utoto.
Vilifanya akamtaka kimapenzi mtoto wa Kajala Masanja, lakini sasa hivi kashajitambua, akatambua kosa lake, so ameamua kusimama njia kuu kwamba mwanamke ambaye nampenda na ambaye namhitaji katika maisha yangu ni Kajala Masanja na si mtoto wake. So mtoto sasa hivi yuko busy zake kule na kuuza biashara zake za nguo, lakini pia mama na baba huku pia wako busy kuendeleza mapenzi yao, kuhakikisha kwamba wanafurahia dunia, sababu maisha wanakuambia ni mafupi sana katika hii dunia. Tunaishi mara moja, naona bwana, tunaishi mara moja. Kwa hiyo lazima unapopata nafasi ya kutumia na kufurahia pamoja na mwenza wako ambaye unamuona huyu ndo anampenda kutoka ndani ya moyo wangu, basi unatumia na kuenjoy maisha, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba yana muda basi, anasema kwamba angezimiwa taa. Mwingine akaja akasema kwamba du, tuwape muda tu. Anasema huyu mwingine akaja akasema haya mambo si ya kusema hadharani kabisa, alimuona Paula lakini. Hiyo mwingine akaja akasema kwamba exactly, she is right, love is good when you find a right person who cares and give attention to you. Mwingine akaja akasema kwamba mwacheni aseme cause yuko kwenye wakati wa furaha, akiachwa is normal na atatafuta furaha nyingine. Kwa sababu kwamba ana mimba au anasema kwa sababu hizi maneno kwa sababu hizi maneno wanza mtu akiwa yeye ndo yeye, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba angeandika tu Kiswahili, Kiingereza kibovu kabisa, ningelikuwa na red pen ni kuchora tu mistari. Akaja akasema du, eti Kiingereza ni kibovu. Hiyo ni quote na imeandikwa na mzungu, yeye ameposti tu. Usiniambie mwenzetu unajua kizungu kupita wazungu wenyewe. Mwingine akaja akasema ngoja nimuite dada yangu naye aje aonje haya mambo. Huwezi pata peke yako mambo mazuri hivyo. Kariakoo tunauza kamera za kisasa na vifaa. Mwingine akaja akasema msiojua Kiingereza ni watafasirie. Anakuheshimu, anatoa wakati wake na umakini wake, anafanya chochote kukufanya utabasamu. Hao ni wasichana wengine kwa sababu yuko busy kukupenda wewe. Mwingine akaja akasema the couple is go. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.